Yesu Kristo alitununulia UKOMBOZI WA MILELE. Alitutakasa mara moja kwa damu yake, alituosha mara moja kwa damu yake. Tuna masamaha ya dhambi, tunamiliki msamaha wa dhambi katika Kristo. Hatutafuti msamaha, hatuombi utakaso. No, utakaso ni uhalisia wetu, ni waliotakaswa. Kwa habari ya asili yetu tumetakaswa, kwa habari ya asili yetu tumetakaswa, na siku hadi siku tunaendelea kujiweka wakfu zaidi kwa Kristo, tunajitoa zaidi, tunahusika zaidi na yeye. Siku hadi siku tunageuzwa fahamu zetu kwa neno lake. Hiyo transformation ndio mchakato. Transformation sio sanctification. Anaposema mgeuzwe pale kwenye Warumi 12:2, anasema kwamba bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Sasa be ye transformed in your minds. Neno minds pale au nia ni knows, understanding. Kuwa transformed ni mabadiliko ambayo ni mchakato. Msiifuatishe namna ya dunia hii. Hawa waliotakaswa ndio wanaambiwa wasifuatishe namna ya dunia hii, bali wageuzwe kwa kufanywa upya. Kwa kufanywa upya ufahamu ndio kitu endelevu.